Maliza elimu yangu ya digrii ya kwanza mwaka 2007. 2008 nikasota mtaani, nikapata kazi mwezi wa 5 mwaka 2008. Nikafanya kazi kwa miezi 9 au 8, nikaenda Uingereza kufanya masters. Nikarudi Tanzania mwezi wa 10 2010. Nilipokanyaga Mwalimu Nyerere Airport niliamini kwamba sitaki kuajiriwa tena. Lakini kabla ya hapo nilirudi kufanya research kwa ajili ya dissertation, na nilirudi Tanzania nilitafuta watu watatu. Nilikuwa na malengo ya kukutana na Tido Mhando, nilikuwa na malengo ya kukutana na Ruge Mutahaba, nilikuwa na malengo ya kukutana na Eric Shigongo. Kwa bahati mbaya hawa watu wengine wote sikukutana nao kwa sababu moja ama nyingine, lakini sikujilaumu kwa sababu nilikuwa katone kwenye bahari. Kwa hiyo nilisumbuka sana kuwatafuta hao watu, lakini siku moja nikafika Global Publishers, nikakutana na mtu ambaye aliniambia unaweza kumuona Shigongo, lakini kwa bahati mbaya he is extremely busy na utalazimika kuwa mvumilivu ili ukutane naye. Akaniambia lakini ili akuelewe, ukifika reception omba kinote, kibarua ili uache notice. Nilipofika reception nikapewa karatasi kidogo tu, nikaandika maneno yaliyotoka moyoni, nikakiacha kile karatasi nikaondoka. Nilifikiri tu kwamba lazima itakuwa ni kama maeneo mengine nilopita, muhusika hato notice na kuona kwamba kwani alokuja ni nani. Ilikuwa kama saa 5 hivi asubuhi. Nikatoka nikamwambia basi nenda, atakapopata nafasi utaitwa. Basi asante, nikaondoka. Kufika saa 8 saa 7 hivi nikapigiwa simu. Nikamwambia bwana wewe ndo Hassan Ngoma? Nikamwambia ndio. Akasema Shigongo anasema anataka kukuona haraka. Nikamwambia Mungu asante, sababu kwenye Watanzania milioni 40 Shigongo kuniona mimi ilikuwa kama ni tone la maji kwenye bahari. Kwa hiyo nikaambiwa kesho nije, nikaja kesho yake. Shigongo alikuwa busy. Nikaambiwa nirudi kesho yake tena, nikarudi. Niliporudi pia alikuwa anatoka. Kwa wakati anatoka akanikuta reception. Akasalimia na watu, akaniambia wewe ndio Hassan? Nikamwambia ndio. Akaniambia natoka, lakini hebu njoo kidogo. Tukaingia kwenye meeting room ya Global. Tulizungumza dakika ambazo hazikuzidi 5 6 hivi. Lakini was very unfortunate, Shigongo alikuwa kama anataka kutoka na machozi hivi kwa namna nilikuwa nazungumza naye. Na akaniahidi kwamba atanisupport kwa kile ninachotaka kufanya. Kimsingi nilimuomba nafasi ya kufanya dissertation kwenye kampuni yake. Lakini kwa namna nilivyojieleza akaniambia ana mkutano wa wajasiriamali kwa Gongo la Mboto. Akaniambia kwa hiyo naomba tuambatane kwenye mkutano huu. Nikamwambia mimi niko tayari. Baada kama siku 3 4 hivi akanipigia simu. Mkutano ndio leo. Nikamwambia mimi muda wote niko tayari. Basi tukakaambia tukutane garage, tunaenda Gongo la Mboto. Tukakutana garage, akaja na gari yake VX alikuwa nayo. Mimi nilikuwa kama ndoto hivi naota. Sasa nilipopanda mwenda kwenye gari, wakati nipo mimi tunaenda, sijiulizi nitaenda kuongea nini. Nasema na mimi leo nimekaa na Shigongo humu ndani. Tena kwenye VX. Kwa hiyo mimi niko nacheka, nacheka na mimi nacheka tu bwana wewe niache. Kwa hiyo tukaondoka mpaka tukafika Gongo la Mboto. Sasa tumefika Gongo la Mboto ndo nakuta umati wa watu umejaa. Nikasema sasa nimeenjoy VX, sasa hivi naenda kuongea nini? Tulifika Shigongo akasema tukae naye pale mbele, tukakaa. Tukakaa, wakafanya seminar, watu wakaongea. Shigongo akaomba kwamba na kijana naomba awasalimie. Kwa hiyo ikafika wakati wangu, nikamwambia Mungu sasa umenipa mtihani. Kwa sababu imefikia mahala ambapo sasa pumba na mchele vitafahamika. Kwa hiyo nilichokifanya nikainuka, nikazungumza ujinga wangu nilozungumza. Nikagundua baada ya kumaliza kuzungumza, nikagundua kwamba kumbe kila mtu hapa duniani ni nabii. Kila mtu hapa duniani ameletwa na Mwenyezi Mungu for a purpose. Wako watu wamekuja kusaidia kina mama wasife, wako watu wameletwa kupikia watu chakula, wako watu wameletwa kwa ajili ya kusaidia watu wajenge nyumba, wako watu watakuja kuondoa majambazi.
Kila mtu akijua potential iliyokuwa ndani yake anajua unabii wake uliomleta hapa. Kwa nilipomaliza kuzungumza, tukamaliza, ndio mimi nilikuwa katika wazungumzaji wa mwisho. Kilichonifahamisha kwamba ni nabii, nilipotoka nje, kundi kubwa la watu walikuwa wananifuata tupige picha. Sasa nikaanza kushangaa kwamba kumbe hata wale watu wanaotibu watu hawana kitu cha ziada. Kumbe na mimi ni nabii. Yaani watu wananiomba, bwana naomba tupige picha, bwana naomba tupige picha. Wengine hata hawamfuati Shigongo, wananifuata mimi. Nikakumbuka na kufahamu kwamba kumbe mimi ni nabii. Mungu kanileta kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Nimeendelea kufanya huo unabii mpaka leo. Hata hapa nipo, watu wengi leo mtabadilika na mtatajirika.
Asante sana, asante wako nzuri, asante sana.
Asante.
Wewe ni msomi, mjasiriamali, ni baba, una familia. Mambo yote hayo unawezaje kuyafanya ukiwa katika umri mdogo kama huu? Ni tofauti sana na vijana wengi, na wakiwa kuna wapo ambao wana umri kama wako lakini hawajaweza kufikia hatua ambao umeshafikia. Kitu gani kinachochea wewe kuweza kufanya yote hayo ambacho unaweza ukashare na watu wengine wakapata kusikia, yani wakahamasika kwamba kitu gani kinachochea wewe kuweza kufanya yote hayo katika umri mdogo kama huu?
Nakushukuru. Kikubwa niseme kwamba nafikiri leo nimekuja kubadilisha maisha ya watu wengi humu ndani. Kwa sababu inawezekana Shigongo anapozungumza na watu hapa hawamuelewi, kwa sababu probably ya utajiri au mafanikio ambayo ameyapata. Mtu anafikia hapa mahali anafikiri kwamba Shigongo akizungumza na mimi, yani huyu Shigongo anasema tu, yani na mimi nitakuwa na Global Publishers, na mimi nitakuwa na makampuni Mada Life manini. Kwa hiyo inawezekana hawachukui yale anayosema kwa sababu wanadhani hawafanani naye. Lakini mimi niliamini kwamba nafanana naye, kwa hiyo nikaamua kufanya kama ambavyo anafanya. Jua kwamba watu wanamkadiria nguvu Mungu. Yaani watu wanampa Mungu mizigo mepesi. Mungu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo ukitaka mafanikio mpe Mungu mzigo mizito. Wow. Kwa hiyo kimsingi watu wamekuwa na changamoto, wanampa Mungu mizigo mepesi. Yaani mtu anamwambia Mungu nipe baiskeli. Baiskeli. Unamuomba Mungu baiskeli?
Wanamlimit Mungu.
Wanampa, yani wanamdhani Mungu ana nguvu kama zao. Yaani nguvu kidogo, kwa hiyo mimi ni wakabaskeli tu. Umeelewa? Mtu anamwambia Mungu mimi nataka tukajumba tu na mtoto wangu nisomeshe mtoto. Hiyo ni kazi ndogo sana kwa Mungu. Mungu anawapa watu mandege, anawapa watu dunia, wanakuwa maraisi. Wewe unamuomba baiskeli? Mungu watu wakina Aga Khan wana everywhere hapa duniani. Watu wanamiliki makampuni ya ndege wakina Richard Branson. Wewe unaongea baiskeli. Umemkadiria nguvu Mungu ndogo mno. Ndogo sana. Richard Branson alipoanza alikuwa yupo airport anasafiri. Alipoanza kampuni yake ya ndege alimkadiria Mungu mizigo mizito. Kwa hiyo alipofika akakuta kuna chaotic. Watu hawasafiri, ndege zimestack, hakuna anayesafiri. Yeye akafikiri kwamba hivi inawezekanaje watu wote wamekaa hapa tumestack, wote tulikuwa ndani. Alichokifanya, alichukua kibao kidogo akaandika tu kwamba kuna kampuni ya ndege itatoka hapa kwenda sehemu fulani baada ya dakika fulani. Ule muda ulipofika watu wali book mpaka wakajaa, afu hana ndege, hana kiti, hana chochote. Kwa alipopata pesa ikawa rahisi kwake kumuona rafiki yake aagize ndege ije, wakapanda, wamekaa naye mle ndani, wanafika kule wanashuka, wanamshika mkono, Richard bwana wewe, hii kampuni yako ukijitahidi wewe, wakati hana hata ndege. Kwa hiyo alimkadiria Mungu mzigo mzito. Kwa hiyo Mungu ni Mnyamwezi, tumpe mizigo mizito. Kwa hiyo ndani tusiombe vitu vidogo vidogo, hivyo ni vidogo mno. Katika vitu vinavyofanya mimi nina chuo, namiliki chuo kinaitwa Mlimani School of Professional Studies, na kampuni ya media production inaitwa Newmark.
Na kampuni inaitwa New Amini HRM Holdings. Na niseme tu kidogo. La pili ni kuna nguvu kwenye kutoa. Kuna nguvu kwenye kutoa. Na kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu hili. Watu wengi wa kipato cha chini hawafahamu hili. Na matajiri walio wengi hawashei hili jambo. Wanakuja, wakija wanatoa pesa, mnashangilia, anaondoka. Naenda anawapa watu chakula, mshangilia, mnaondoka. Lakini kuna nguvu kubwa kwenye kutoa. Ukitoa, Mungu anafanya maradufu. Ukitoa 10, Mungu anakupa 100. Kwa hiyo mpe Mungu, Mungu atafanya kwako. Lakini la tatu nilichojifunza ni kazi. Kwa bahati mbaya watu hatupendi kufanya kazi. Jana nilipopata taarifa kwamba nakuja kuzungumza, jana usiku nililala saa 9. Na muda wote huo nilikuwa kazini. Kampuni yetu ilikuwa na sehemu wanafanya video kwenye harusi. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mkusanya waya na kupanga vitu. Kwa mtu angenikuta mule asingeamini kwamba nina uwezo ambao watu wengine wanauona. Lakini wanakunja waya, anabeba screen na kuweka kwenye gari mpaka saa 9 ndio nimerudi nyumbani. Wakati huo wapo watu ambao hana hata shilingi 10 amelala kabisa anaota. Yaani watu wakimfikiria Shigongo wanadhani kwa pesa alizonazo muda mwingi analala. Mara mwisho aliniambia ana zaidi ya miaka 14 hajawahi kwenda vacation. Yaani kwa maana ya kwenda kupumzika hajawahi. Sana vacation ni kusafiri kikazi ama kwenda kijijini kusalimia au kufanya mambo ya kijamii, ndio vacation zake. Lakini wapo watu wengi hapo maskini anasema naenda likizo. Una hela ndogo afu unaenda likizo. Kwa mimi mambo matatu yamekuwa akinisukuma kila siku, ndio maana nimeendelea kupata mafanikio na naendelea zaidi na zaidi.
Asante sana Hassan. Asante sana kwa kutuhamasisha hivyo, na natumaini watu ambao wanakuangalia na kusikiliza sasa hivi kuna kitu ambacho wanakipata ambacho kitabadilisha maisha yao. Ningependa kutoka kidogo kwenye hii topic ya ujasiriamali. Umesema kwamba wewe una degree ya political science na vijana, kwa population ya vijana Tanzania inazidi nusu ya Watanzania wote. Sijui kama wangapi mnafahamu hilo, lakini vijana wako wengi zaidi kuliko rika lingine lolote katika population yetu. Na Tanzania inapitia katika kipindi ambacho ni cha kihistoria tuseme kwenye swala la siasa, kwa maana kwamba ni uchaguzi mkuu sasa hivi, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tunaona wagombea wengi na tunaona mambo hayakuwa mazuri sana katika utawala ambao umepita. Kuna tendency, kuna hali ambayo iko kwa vijana, hawapendi sana, wako reluctant au kwa Kiswahili wanasita kujihusisha na mambo ya siasa, na sijui wanaona kama haiwahusu kimoja kwa moja, lakini nafikiri ili mtu aweze kufanikiwa kiuchumi kuna vitu ambavyo serikali inavitawala ambavyo kama vikibadilika vikiwa katika mstari mzuri, manake hata wewe mjasiriamali wa kawaida maisha yako yanaweza kuwa rahisi zaidi. Unasemaje kuhusu hiyo hali ya vijana kutokuwa na mwamko wa kujihusisha, mwenye uwezo hataki kugombea, ambaye mwingine wa mtu wa kawaida hataki hata kujiandikisha kupiga kura? Unasemaje ukiwa kama mchambuzi wa masuala ya siasa?
Nashukuru. Wengi waliosoma wanafahamu kwamba tunaambiwa human being are political animals. Wanadamu kisayansi ni wanyama. Na kwenye siasa ni part and parcel ya maisha yao. Mimi nataka kuelewa tu eneo moja ambalo nilikuwa nikifikiri mara nyingi, lakini nafikiri ukweli uko hapo. Ukitaka kumtawala mwanadamu, mnyime information, mnyime taarifa, mnyime kufahamu haki zake. Na ukinyima hiyo utaweza kumtawala. Lakini again, once unapomnyima kila kitu, hatawaliki. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba watawala wetu walifanya purposely kutunyima uelewa kuhusu hatima ya maisha yetu, kuhusu siasa. Kwa hiyo wakati mwingine vijana tusiwalaumu kuhusu hili, sababu inawezekana mifumo, miundo ya kufikisha hizi taarifa haipo. Kwa hiyo vijana hawana hizi taarifa sahihi, ndio maana hawashiriki. Na again, kama ulivyosema, vijana kwa sababu wako wengi hawashiriki, and so watawala wanapata nafasi ya kuendelea kutawala, kwa Sababu ukiwapa sasa hivi kuna kiwango kidogo tu cha vijana ambapo wameshazinduka. Serikali tayari imetia woga, particularly chama tawala. Imetia woga kwamba jamani, hali ilivyokuwa miaka 10 iliyopita sio leo. Kwa kimsingi kumbe watu wakipewa taarifa na elimu sahihi, hili litaondoka. Sasa watawala wanafanya hivi purposely wasiwape watu elimu ili tuendelee kutawaliwa. Sasa tukipata information itakuwa sio rahisi kujitawala. Mimi nafikiri ndio sababu.
Wow. Kwa hiyo ni swala la serikali kuweza kujihusisha zaidi kuhakikisha watu wana taarifa sahihi.
Kuhakikisha watu wanapata taarifa sahihi. Yeah.
Asante sana Hassan.
Yeah.
Kwa wewe kama mjasiriamali, kuna vitu vitatu ambavyo ningependa umshauri. Kuna vitu umeongea mwanzoni ambavyo vimekuchochea wewe kufikia hapo ulipo, lakini ningependa pia kwa ushauri kwa vijana, vitu vitatu vya msingi mtu ambaye anaanza ujasiriamali ndio anataka ngoja nijaribu maji, nitumbukize mguu wa kwanza, awe ana vitu gani kichwani mwake vitatu vya muhimu sana ambavyo vitahakikisha anaweza kufika mbali.
Mimi kwa bahati mbaya haya mambo wajasiriamali tumekuwa tukiitwa kwenye seminars na matamasha mbalimbali ya kuzungumza, lakini huwa tuna wa inspire na kuzungumza na watu sana, lakini kiukweli wakati mwingine pia tunashangaa kwa nini watu hawafanyi. Yaani kwamba labda ama wanahisi ni maneno ya kufikirika. Nashindwa kupata jibu la moja kwa moja, lakini ninachofahamu ni kwamba kwanza unatakiwa kugundua unabii uliokuwa ndani yako. Unatakiwa kugundua unabii uliokuwa ndani yako kwamba ni kwa nini Mungu kanileta kwenye dunia. Kwanza kabisa ufahamu kwa nini Mungu kanileta kwenye dunia. Ukifahamu utatembea kwenye ule unabii ambao Mungu amekuweka. Sababu kwa bahati mbaya si rahisi. Mimi nilichogundua, tunaweza kuwashauri watu kuhusu biashara. Sio kila mtu Mungu alimleta kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kumbe anaweza kuwa daktari wa kukomboa dunia. Kumbe anaweza kuwa injinia wa kubadilisha dunia. Kumbe anaweza kuwa msukuma mkokoteni atakayeleta mabadiliko kwenye dunia. Kumbe anaweza kuwa mama ntilie. Watu wanacheka. Dotnata alikuwa mama ntilie, uongo? Leo ni bilionea, ni kati ya wanawake ambao wanasumbua wanaume hapa mjini. Yeah. Kwa hiyo tuelewane kwamba tutafute namna ya kufahamu unabii ambao Mungu ameuweka kwenye vichwa vya watu. Alafu wautumie ule unabii sasa kubadilisha hii dunia namna mambo yanavyokwenda. Kila mtu anaweza kuleta mabadiliko kwenye dunia hata kama ni mdogo kwa kiwango gani. Wako watoto wadogo tunajua kwenye hii dunia wamebadili mambo kabisa. Kwa hiyo la kwanza ni kujua unabii uko ndani yako. Lakini la pili sio kuthubutu. Watu wanakosea sana kusema kuthubutu. Hatuthubutu, tunafanya. Yaani ukithubutu ni kwamba unasema ngoja nithubutu kama nitaweza au nitashindwa. Unafanya. Yaani kusema mimi nataka kuwa kesho na kampuni ya magazeti kama Shigongo, unaanza kufanya. Kwa hiyo unachofanya ni kuona tu zile njia unatembea wapi, lakini unafanya kampuni ya magazeti. Na ukishaamua kwamba nafanya, hutokata tamaa na hurdles na vitu utakavyokutana navyo katikati haitakuwa issue kwako. Lakini ukiwa unathubutu, ikifikia umeshindwa sasa, basi hebu inawezekana nilikosea. Hakuna kukosea. Lakini la tatu ni kuhakikisha kwamba tunavyovifanya tunafanya kwa sababu tunaamini vitakuwa. Kwa sababu changamoto zipo. Yaani usitaraji kwamba utaanza mambo tu yaende tu. Lazima kuna nyakati ngumu sana ambazo utazipitia. Niseme tu kwamba labda hii ni interview, kwa hiyo siwezi kufundisha. Siku nitakapopatiwa nafasi hapa nifundishe, mimi nitakuwa tayari kufundisha, lakini naamini hayo ni mambo ambayo ukiyafanya unatoka kwenda sehemu.
Asante sana Hassan, na tutakukaribisha siku nyingine kwa ajili ya kutufundisha vitu ambavyo unaweza vikatupa faida. Kusama amesema kwamba vitu vitatu usisahau. Moja, amesema unabii, maisha kitu kama kusudi. Hakikisha kujua kuna kitu gani ambacho umeitiwa. Sio kila mtu ni ameitwa kwa ajili ya kuwa mfanyabiashara au anaweza akanufaisha watu wengine kwa kutumia biashara. Lakini cha pili umesema hakuna kuthubutu, kuna kufanya. Yaani unavyoanza unahakikisha kwamba ninaanza ili niweze kufanikiwa. Na cha mwisho umesema kuwa na imani kwa sababu kuna vikwazo katika safari.
Yeah.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba unaamini yote yanawezekana, nitaweza, nitafika sehemu fulani. Asante sana Hassan. Swali la mwisho, ningependa kuongelea kuhusu elimu. Kama ulivyosema sasa hivi kwamba kila mtu ana kusudi tofauti, tuseme unabii tofauti hapa duniani. Kuna wengine naamini katika watu ambao wanatuangalia sasa hivi wana Wanapenda kuwa wasomi, anataka asome mpaka PhD au awe na masters kama Hassan hapa. Na wewe umesoma, unafikiri elimu imekusaidia vipi yani mpaka sasa hivi? Kwa sababu tayari umeshajihusisha na vitu vingine ambavyo labda hautumii ile elimu ambayo kalia darasani. Unaweza kumwambiaje kijana wa leo kuhusu elimu, umuhimu wake na jinsi ambavyo inaweza kumsaidia katika maisha ya kila siku?
Nashukuru. Ni declare kwamba elimu ni muhimu sana. Yaani hakuna namna ambavyo elimu tutaichukulia kirahisi tu. Bahati mbaya tu ni aina gani ya elimu mtu anapata. Hilo ndio tatizo. Na kwa uelewa wangu, elimu yetu, mfumo wetu wa elimu una matatizo sana. Na tunapaswa kubadili kabisa. Na tunapaswa kubadili kabisa, tuondokane na namna tulivyo. Sababu hii namna tulivyo haiwezi kutufikisha hata kidogo, haiwezi kutufikisha. Nitoe tu nani mbili kwa haraka haraka. Siku moja nilikuwa naangalia picha moja ya Kihindi. Kulikuwa na bwana ambaye ameenda Ulaya kule kusoma, waliposoma kukutana hizo changamoto za kule na nini, wakafanya fujo mpaka wakataka kufukuzwa na nini. Kwa hiyo mkuu wa kile chuo akaitwa, na kipindi hiyo vinaendeshwa vyuo chini ya malkia, akaitwa kwenye ile Senate kuambiwa kwamba bwana, kwa nini mnaruhusu hawa watu kutoka mataifa ambayo hayajaendelea waje huku kusoma? Wanaleta fujo, wanabadilisha. Kwa nini? Unadhani kwa nini tusiwafukuze hawa watu? Senate akajibu akasema, inawezekana wakati tunaanzisha hii elimu hamkuelewa. Lengo letu hatujawaleta hawa mabwana wawe transform. Hatujawaleta wafanikiwe kupata maarifa yakawabadilisha. Hapana. Tumewaleta ili wasome na kuadopt na kufahamu English culture ili tuendelee kuwatawala milele. Kwa hiyo elimu tunayoifanya leo haitubadilishi hata kidogo. Tunafanya elimu kwa mifumo na namna ambavyo wazungu na watu weupe wanafanya. Hatuwezi kubadilisha maisha ya Tanzania kwa mfumo huo. Ukienda China wanasoma China, elimu ya Kichina. Ukienda Ufaransa wanasoma Ufaransa, elimu ya Kifaransa. Ukienda Ujerumani wote. Na hata viongozi wao ukienda kwenye nchi nyingine anaongea Kifaransa, afu ukitaka Kiingereza utatafuta mtu wa kutafsiria. Lakini sisi viongozi wetu ndio mafundi wa kuzungumza Kiingereza. Na anaambia fulani anajua sana Kiingereza, anatufaa sana. Kwa hiyo kimsingi elimu tunao haitubadilishi kabisa. Mimi nikwambie kitu kimoja, sisi tuna chuo. Lakini mwaka kesho tumedhamiria kubadilisha kabisa mfumo wa chuo chetu. Kwa sababu tumegundua tunatengeneza a time bomb. Tunafundisha watu, wanamaliza, wanaingia mitaani, maisha hayabadiliki. Wanamaliza diploma, degree zao, wanakaa, maisha hayabadiliki, kazi hawapati, hamna chochote kinachobadilika. That means huyu mtu hawezi kumrecommend mtu mwingine, wala hawezi kuona haja ya mtoto wake kusoma, wala kwa sababu kwani yeye imesoma imembadilisha nini? Kwa hivyo tuna haja ya kutengeneza mfumo wa elimu wa Kitanzania wenye kujibu maswali na changamoto za Kitanzania, wenye kutranslate opportunities za Tanzania, I mean changamoto za Tanzania kuwa opportunities na kusolve problems zinazomkumba Mtanzania anayeishi kijijini. Hiyo ndio aina ya elimu tunayo.
Asante sana kwa jibu zuri Hassan. Swali la mwisho kabisa la ziada, ungependa kuwaacha vijana ambao wako mahali hapa kwa kitu gani, kama una sum up ambapo tumeongea mahali hapa?
Niwafahamishe kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba matajiri na maskini. Hiyo notion waiondoe kichwani. Yaani watu wanasema kila kitu Mungu alishaumba huko maskini na matajiri. Mungu hajaumba maskini na matajiri. Wote tumekuja duniani hatuna nguo. Wote tumekuja duniani kama ni mikono miwili, macho mawili, kila hivyo. Hizi vitu vingine zote ziko hapa duniani. Sasa ni wajibu wako kuchukua neema na fursa na baraka ambazo Mungu kazitoa duniani. Ukilala wenzako watazichukua, utaendelea kulalamika milele. Asante sana.
Asante sana Hassan kwa jibu zuri. Karibu sana siku nyingine tutakutaarifu uweze kuja kuongea na vijana kwa muda mrefu zaidi. Kwa leo hatukuwa na muda wa kutosha, lakini tunashukuru pia kwa kuweza kufika na kuongea na vijana katika kipindi chetu. Jamani, makofi.